Ni kilio cha mnyonge ambacho ni dhahiri huenda kikawapeleka jongomeo, kwani hali imekuwa si hali tena kwa wenyeji wa Mukuru kwa Njenga hapa Nairobi.
Zaliwa hapa mpaka nimezeekea hapa, wasichana wangu wameolewa hapa, nitaenda wapi mimi?
Wenyeji wamekusanyika kuandamana kuhusiana na watu ambao wanahoji kuwa na nia ya kunyakua uwanja huu kwa kutumia masorovea kupima uwanja ambao wengi hapa wameita nyumbani kwa muda mrefu.
Saa hii tunanyesewa, hata Krismasi sisi watoto wetu hawajakula, wengine tumekonjeka, watoto wamekonjeka kusema ukweli.
Wana take advantage ya sikukuu. Sasa ndo serikali, ofisi za serikali saa hizi zimefungwa, ndo wakuje sasa hao macartels au walikuwa wametubomolea na administration chief, DO na DC wanakuja ati kupima mashamba zetu, wanakuja leo wanataka kuweka beacons.
Mumetuweka hapa tena mnatukujia kama kunguni kwa nini?
Wenyeji hapa wamelazimika kuishi katika hali ya uchochole kwenye vyandarua hivi angalau kujistiri baada ya bomoa bomoa iliyoshuhudiwa takribani miezi miwili iliyopita na kusazwa bila makao.
Au makatel wakikuja wanachomea hata watu wa vibanda mali tunalala pale. So hao watoto wadogo, jameni, serikali mtuambie tutawapeleka wapi, ama wakufe wote na mama zao na mababa zao.
Niko na watoto 6 na niko na tent 2 na nalala na watoto wangu kwa tent. Nao makatel wametuchokesha, wametuumiza sana, nikiwa mmoja wao na niko na uchungu.
Ubomozi huu wa makazi ya wenyeji wa Mukuru kwa Njenga ulifanyika kwa tuhuma kwamba kuna ujenzi wa barabara.
Tunaomba serikali afanye yote, sisi watoto wetu hawaendi shule, wengine wengi si kama wengine hawaendi, wananyeshwa na mvua, wanakaa nje kama watu ambao hawana dola zao, wananyeshwa na mvua nje, na ya mwezi wa tatu mvua akiwakuta hapa ni kuumia zaidi.
Mimi nalala kwa kibanda kwanza.
Mr. Badi, tafadhali nataka hii ujumbe ifike kwako, ukuje wewe mwenyewe kesho.
Sababu sisi tunateseka. Hakuna siku hata siku moja president aliwahi jitokeza akafika mahala hapa. Na sisi ni Nairobi, ni Kenya. Tunafaa kuwa na uhuru.
Kazugunga, Runinga ya Citizen.